Pale ambapo mawazo ya kuanza kufikiria kuoa au kuolewa yanapofika, maombi yanapaswa yawe mara mbili ya vile ambavyo tunaomba kawaida. Na kwa nini tulisoma pale juu? Ndoa ni kitu ambacho kitaathiri maisha yako ya sasa na maisha yako ya baadaye. Kwa hiyo kabla Adam hajakutana na Hawa, alikuwa na ushirika na Mungu wake kwanza.
Ni uhusiano ambao umejengwa, kwa sababu hata Hawa angekuwa hana uhusiano na Mungu, sidhani kama angeenda naye wakati anampeleka kwa Adamu. Kwa stranger sasa hawezi ukasema utamwamini akupeleke, yani kungekuwa kuna mgongano wa mawazo kwamba inakuwaje, lakini kwa sababu tayari alikuwa na mawazo na mahusiano mazuri na Mungu, tayari alikuwa tayari kupelekwa kwa Adamu.
Kuzingatia, kufikiria hivi hizi hatua tunazoenenda Mungu anazikubali? Na namna rahisi ya kujua kwamba Mungu anakubali hatua zako au Mungu hakubali, soma kile Mungu anasema kuhusu ndoa, kuhusu uchumba. Angalia jinsi ambavyo nyie kama wachumba au kama marafiki mnaotarajia kufunga ndoa mnavyoishi. Kama mnaishi kinyume na mapenzi ya Mungu, hiyo ndoa yenu pia kuna namna fulani haitakaa vizuri. Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa vipindi vyetu, Bwana Yesu asifiwe popote pale ulipo, na kukaribisha tena siku nyingine nzuri ya leo. Leo tutakwenda kuangalia somo jingine linalozungumzia kabla hatujaungana kuwa mwili mmoja, kitu gani ambacho kila mmoja wetu anapaswa kukifanya. Somo lilotangulia tuliangalia umuhimu wa kuwaacha baba na mama na kuunganika kuwa mwili mmoja. Inamaanisha nini kumwacha baba na mama na kuunganika kuwa mwili mmoja? Bonyeza hapa juu utaona linki moja kwa moja kwa ajili ya somo hilo. Na leo tutakwenda kuangalia hilo jambo ambalo tunapaswa kulifanya sisi kwanza tukiwa single kabla hatujaweza kuungana pamoja katika ndoa. Kitu gani cha msingi ambacho tunapaswa kukifanya kitakachokusaidia kuweza kuunganika pamoja, ijapokuwa tutakuwa kila mmoja ana changamoto na tofauti zake kulingana na alikolelewa na alikokulia. Na kabla hatujaanza somo la leo, nitamkaribisha Maidia aweze kutupatia ombi. Karibu.
Tuombe. Mtakatifu Baba yetu, tunakushukuru na tunakiri ya kuwa ni kwa uwezo wako tumeweza kufika mahali hapa na tumeweza kukutana na ndugu msikilizaji. Tunajiweka miguuni pako Bwana, tunakabidhi mambo yetu yote mikononi mwako, tunaweka akili zetu mikononi mwako, tunakuomba ukaweze kutusaidia tusikilize, tuelewe na tukaweze kubadilishwa kwa Roho yako Mtakatifu. Tunaomba kwa jina la Yesu, amen.
Amina. Yeah, tunajifunza na bado tupo kwenye kitabu cha Mwanzo. Mwanzo kwa sababu ndipo ambapo tunapata mambo mengi yanayohusu ndoa. Kwa sababu ukitaka kujifunza ndoa inapaswa iweje, inabidi uangalie ndoa ya kwanza ilikuwaje ambayo Mungu mwenyewe aliandaa.
Naam.
Yeah, kwenye kitabu cha Mwanzo tunapata msingi. Kabla Adam hajakutana na Hawa, alikutana kwanza na Mungu. Na vivyo hivyo tunaona pia kabla Hawa hajakutana na Adam, alikuwa kwanza na Mungu. Kwa hiyo ikiwa tunatamani kuweza kuunganika kuwa mwili mmoja, lazima kwanza tukutane na huyu ambaye atatuunganisha kabla hatujaungana, kila mmoja wetu. Kwa hiyo Mungu ndiye ambaye anaweza akatusaidia sisi katika tofauti zetu kuweza kuunganika na kuwa mwili mmoja na kusaidiana katika changamoto za hapa na pale. Hebu tuone kile ambacho kilikuwa katika Mwanzo. Tuanza na kitabu cha Mwanzo sura ya 2 fungu la 15 hadi la 17.
Imeandikwa, Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Yeah. Kwa hiyo tunaona kwenye hili fungu ilikuwa ni huyo mtu ambaye ni Adam na Bwana. Na Bwana anatoa maagizo kwa huyo mtu ambaye ni Adam akiwa peke yake, anamwambia unachopaswa kufanya ni hiki na usichopaswa kufanya ni hiki, na hapa ndipo mahali utakapoishi.
Huyo mtu.
Kwa hiyo kabla Adam hajakutana na Hawa, Alikuwa na ushirika na Mungu wake kwanza. Na tunaona tutakwenda pia kusoma katika fungu la 21 na la 22 la sura hiyo hiyo kuona pia nini kilifanyika kabla Hawa hajakutana na Adam. Ya, neno la Mungu linasema nini?
Imeandikwa, Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu.
Ya, ukisoma tu hiyo kauli kwamba ulitwaliwa ubavu Adamu akiwa amelala na mahali pake pakafunikwa na nyama, alafu Bwana akamtengenezea mwanamke, alafu kisha akamleta kwa Adamu.
Kwa Adamu.
Maanake mahali ambapo mwanamke alitengenezewa na mahali ambapo Adam alikuwa ni sehemu mbili tofauti. Na kwa sababu hiyo, maanake wakati mwanamke anakuwa kiumbe hai, wa kwanza kumuona alikuwa ni Mungu wake. Kwa hiyo mwanamke na mwanamume wote wanapaswa kwanza kukutana na muumbaji wao ikiwa wanatamani ndoa yao iwe yenye furaha na amani. Ya, kwa hiyo tunapaswa kuhakikisha tunatengeneza mahusiano yetu vizuri na Mungu ambaye ndiye muumbaji wetu, ikiwa tunatamani kwamba ndoa zetu ziwe nzuri. Ikiwa huu muunganiko ambao tunatamani tuuone katika maisha ya ndoa zetu ili uweze kuwezekana, lazima kwanza tuwe na uhusiano na Mungu wetu.
Ya, kwa hicho ambacho umekisema ni kwamba ni kweli ni uhusiano ambao umejengwa, kwa sababu hata Hawa angekuwa hana uhusiano na Mungu, sidhani kama angeenda naye wakati anampeleka kwa Adamu. Ingekuwa stranger. Sasa hawezi ukasema utamwamini akupeleke, yani kungekuwa kuna mgongano wa mawazo kwamba inakuwaje, lakini kwa sababu tayari alikuwa na mawazo, ana mahusiano mazuri na Mungu, tayari alikuwa tayari kupelekwa kwa Adamu kama baada ya kuumbwa. Lakini tukirejea pia kwa Adamu, Adamu alikuwa na mahusiano mazuri sana na Mungu, na Mungu alikuwa amemuelekeza kwamba ni kama baba kwa mwanaye, kwamba mwanangu, utaishi hapa na shughuli utakazozifanya hapa ni kwenye hii bustani, ulime na kuitunza. Baada yani uhusiano ulikuwepo mzuri sana, kwa sababu Bwana ameshamuelekeza sasa, yani kama amempa mbinu kwamba katika maisha yako utaishi hivi, ni kutokana na yale mahusiano mazuri ambayo anayo, anazidi kumjenga, anazidi kumboresha kutokana na yale mahusiano. Kwa hiyo ni kweli tunaona kabisa kwamba kulikuwa kila mmoja ana mahusiano pembeni na pembeni kabla hawajaonana wote kwa pamoja.
Yeah, amina. Na tutakwenda kusoma Roho ya Unabii inachokisema katika kitabu cha The Adventist Home ukurasa wa 45 kuhusu 43 kuhusu umuhimu wa kutengeneza mahusiano yetu na Mungu kwanza kabla hatujafikiria kuunganishwa na wenzi wetu katika ndoa. Mtumishi wa Mungu anasema nini?
Inasema ndoa ni kitu ambacho kitaweka ushawishi na kitaathiri maisha yako katika ulimwengu huu na katika ulimwengu ujao. Mkristo mnyoofu hataendeleza mipango yake katika suala hili bila kujua kwamba Mungu anakubali mwenendo wake. Hatataka kujichagulia, bali atahisi kwamba ni lazima Mungu amchagulie. Hatupaswi kujipendeza wenyewe, kwa maana Kristo hakujipendeza mwenyewe. Nisije eleweka kumaanisha kwamba mtu yeyote aoane na mtu ambaye hampendi. Hii itakuwa dhambi. Lakini fikra za asili na za kihisia haipaswi kuruhusiwa kuongoza kwenye uharibifu. Amina.
Yeah, kwa hiyo tunajifunza hapa kwamba ndoa ni kitu ambacho kina madhara maisha haya ya duniani na maisha yajayo. Kwa hiyo ndoa inaweza ikakufanya ukaingia mbinguni au ukakosa mbingu. Ndoa inaweza ikakufanya ukaendelea kuwa na furaha au ukaendelea kuwa na huzuni. Ndoa inaweza ikakufanya ile huzuni uliyokuwa nayo ikaondoka au ikaongezeka zaidi. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunajifunza hapa linapaswa kumfikirisha sana mwanandoa kabla hajaingia, na anapaswa kumuomba Mungu, kuwa karibu na Mungu, kuhakikisha kwamba kila hatua Mungu anaiongoza.
Anaiongoza.
Na anapaswa awe tayari kumruhusu Mungu amchagulie mke wake. Kama ambavyo alifanya kwa Adam. Alifanya kwa Adam, Mungu alimchagulia mke. Lakini pia hata tunaona kwa Isaka wakati mjakazi wa Ibrahimu ameenda, aliomba mke kwa Mungu na aliomba Mungu amsaidie Kwa ishara ambazo alikuwa ameziweka, mkutanishe na yule ambaye angekuwa ni mke mwema kwa Isaka, na Mungu alifanya hivyo. Ya, kwa hiyo pia wanandoa wale ambao wanatamani kuingia katika ndoa, ukiachana na wale ambao wameshaoana, maana kama umeshajichanganya ni tayari inabidi tuvumiliane hivyo hivyo, lakini kwa wale ambao wanatarajia kuingia katika ndoa, hili ni swala la msingi kuzingatia, kufikiria hivi hizi hatua tunazoenenda Mungu anazikubali? Na namna rahisi ya kujua kwamba Mungu anakubali hatua zako au Mungu hakubali, soma kile Mungu anasema kuhusu ndoa, kuhusu uchumba, angalia jinsi ambavyo nyie kama wachumba au kama marafiki mnaotarajia kufunga ndoa mnavyoishi. Kama mnaishi kinyume na mapenzi ya Mungu, hiyo ndoa yenu pia kuna namna fulani haitakaa vizuri. Ya, kwa hiyo hii jambo la msingi ambalo linahimizwa hapa
Ya, kwa hapa nitapenda kuongezea ile pointi ya ile fungu ambalo linatoka katika kitabu cha Mathayo, ile sala inayosema katika ile sala ya Baba Yetu inaposema kwamba Mathayo 6, asante, ni Mathayo 6 anaposema kwamba mapenzi yako yatimizwe.
kwenye Mathayo 6.
Nakumbuka katika hiyo, yani katika kusali kwangu kuhusu mambo ya ndoa haya, nilikuwa nikifika hapo, yani moyo unakuwa mzito sana, lakini nasema namuomba Mungu kwamba mapenzi yako yatimizwe. Ndio hicho kipengele cha kwamba Mungu akuchagulie. Yani kuna vitu ambavyo sisi tunakuwa wenyewe tushachagua, nasema mimi nataka awe hivi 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 hivi, naweka listi yangu vizuri kabisa. Ni kama mchungaji mmoja anasema unajiumbia mtu wako ambaye labda Mungu hajamuumba, yaani wewe unamuumba mtu mpya, kwa sababu unaandika vitu ambavyo labda quality zote zile kwa mtu mmoja hazipo. Unaona? Kwa hiyo hapa tunapofika hapa amesema kwamba mtu ambaye kweli ni Mkristo mnyoofu hatataka kujichagulia, lakini atakuwa anajua kabisa moyoni mwake kwa dhati kwamba Mungu ndiye anayepaswa kunichagulia. Unajua, inapotokea hivi ni sisi tunaweza tukawa tunaangalia sura, tunaangalia mali, tunaangalia vitu vinavyoonekana kwa macho tu, hatuwezi kuangalia moyo. Lakini Mungu ana uwezo wa kuangalia moyo, na Mungu ana uwezo wa kujua mwisho kabla ya mwanzo. Mungu ndiye anayejua baada ya miaka 5 huyo mtu unayemtaka atakaa na wewe. Mtu unayemtaka, unayemlazimishia kwamba unamtaka, atakuwa na uvumilivu wa kukuvumilia madhaifu yako? Yeye ndiye anayejua kwamba huyu na huyu nikiwaunganisha, safari yao itaenda ya kuja kwangu tuishi wote kama maisha yanayolingana na ya kwangu. Lakini huyo huyo muumbaji ndiye anayejua kabisa kwamba huyu na huyu hawatadumu. Lakini ni Adventist Home hii inasema kwamba many are mated but they are not matched. Yaani watu wengi wameunganishwa, yani wameunganika lakini hawaendani. Yani kuna kule kuendana kule ambako yani ile wengine wanasema ni chemistry, yani kuna kemikali zinakuwa zina balance, yani kuna namna ambavyo mkiunganishwa na Mungu mwenyewe vitu vinakuwa vinaenda. Sio kwamba majaribu hayapo, yani ila kuna namna ambavyo kuna urahisi unakuwepo katika mwingiliano wenu na katika kuendesha kwenu maisha, lakini uliyejichagulia unakutana na mambo magumu. Na hiyo ndoa ndio hizi ndoa nyingi ambazo unakuta hazikai. Kama ilikuwa nafikiri ni mwaka jana wakawa wanatoa takwimu kwamba kati ya ndoa 10 sijui ni labda 2 au 3 zinazodumu. Yaani ndoa mwaka jana zilikuwa zinavunjika nyingi sana ndani ya miaka 2. Yaani miaka 2 tu bado inamaanisha kwamba hawa watu walikuwa wamefikiri kwamba sisi tunaendana, wakajiunganisha, lakini sio Mungu aliyowaunganisha, ndio maana wameachana. Kwa hiyo ni wito kwa vijana ambao wanatazamia kuingia katika ndoa kumkabidhi, omba wewe, omba utakavyoomba, lakini jisalimishe kwa Mungu kwamba Mungu wewe ndio unayejua. Ukiomba hivyo utafurahi. Ijapokuwa unaweza ukaona, ah, bwana mimi bwana, mbona vigezo vyangu mimi vyote havijatimia, lakini nakuhakikishia utakuwa na furaha na utakuwa na amani na mapatano yako na Mungu yataendelea kudumu. Lakini unaweza ukaunganishwa na mtu ambaye utajuta wewe mwenyewe ukijiunganishia. Kwa hiyo Bwana atusaidie katika hilo. Ni jambo zito kama wanadamu tulioathiriwa na dhambi, lakini linawezekana kwa uwezo wa Mungu.
Amina. Kitabu cha Adventist Home ukurasa wa 71 na kitabu cha Prayer ukurasa wa 7 vinaeleza kitu ambacho kinapaswa kufanyika ili kuweza kutusogeza karibu zaidi na Mungu wakati tunajiandaa kwa ajili ya ndoa na kinapaswa kufanyika vipi.
Ikiwa wanaume na wanawake wapo katika utaratibu wa kuomba mara mbili kwa siku kabla hawajafikiria kuhusu ndoa, wanapaswa kuomba mara nne kwa siku wakati hatua hii inapotarajiwa.
Yeah, kwa hiyo kama tulikuwa tunaomba mara tatu, maana yake ni mara mbili ya hapo ni mara sita. Na kitabu cha maombi kinaeleza ni kwa nini watu wanatakiwa waombe sana maombi. Kwa nini maombi? Yeah. Katika prayer ukurasa wa 7 inasema nini?
Ni jambo la kustaajabisha kuwa tunaweza kuomba kwa kutazamia matokeo, kwamba wasiostahili, walio dhaifu wanayo nguvu ya kuwasilisha haja zao kwa Mungu. Nguvu gani kubwa mwanadamu anaweza kutamani zaidi ya hii, kuunganishwa na Mungu asiye na kikomo?
Amina. Kwa hiyo tunajifunza hapa kwenye hizi nukuu mbili ni kwamba maombi kabla ya kufikiria, yani ya kufikiria kuunganishwa katika ndoa. Yaani pale ambapo mawazo ya kuanza kufikiria kuoa au kuolewa yanapofika, maombi yanapaswa yawe mara mbili ya vile ambavyo tunaomba kawaida. Na kwa nini tulisoma pale juu? Ndoa ni kitu ambacho kitaathiri maisha yako ya sasa na maisha yako ya baadaye. Kuna watu wameshapoteza tumaini la uzima wa milele kwa sababu ya ndoa. Kuna watu wanafurahia na kula maisha kwa sababu ya ndoa, na wanamshukuru Mungu kwa sababu walipata fursa ya kuingia katika ndoa. Ya, kwa hiyo maombi yanapaswa yafanyike mara mbili zaidi, kwa sababu swala hili ni swala ambalo ni kubwa, ni swala ambalo ni sensitive. Ya, lakini pia kitabu cha maombi kinatuambia kumbe tunaambiwa tuombe mara mbili kwa sababu maombi yanatuunganisha sisi na Mungu asiye na kikomo. Na mwanadamu mwenye kikomo akiunganika na Mungu asiye na kikomo, mambo yote yanakuwa sawa. Mambo yote yanakuwa sawa. Hata kama mwanadamu akiangalia anaona kama mbona kama hamna chanzo chochote cha furaha kwenye hii ndoa. Mbona kama hii ndoa ilipaswa iwe na vurugu sana kuliko ndoa zingine zote. Lakini kwa sababu kuna Mungu pale katikati, tulisoma kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 4, kamba ya nyuzi tatu
Haikatiki upesi.
haikatiki upesi. Na hiyo nyuzi ya tatu inayozungumziwa hapo ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Mungu akiwepo hapo katikati anawaunganisha, anawashikilia. Kwa hiyo ndicho ambacho kinahamasishwa hapa kwamba tunapaswa tukutane na Mungu wetu. Na tunakutana vipi na Mungu wetu? Maombi, maombi, maombi.
Amen.
Yeah.
Na maombi kwa sababu maombi ni kitabu hiki cha prayer kinasema kwamba maombi tunapaswa kuomba, kuzungumza na Mungu kama kwa rafiki, yani kama tunavyozungumza si marafiki. Unaona kama rafiki yangu mimi unajua, yani sielewi siku hizi maisha yangu, yani sielewi kabisa, si jambo. Yani ile unavyojiachia kwa rafiki yako, unavyopaswa kujiachia kwa Mungu wako. Sasa hiyo inajengwa pia na mahusiano ambayo tumejifunza pale juu. Kwa mahusiano yanapaswa kuwa mazuri sana kabla hujaingia kwenye ndoa, na kuomba sana kwa Mungu awaanze kuwatengeneza na mioyo yenu ili baadaye muweze kuja kuungana vizuri. Lakini ukisema kwamba hamuombi, lakini pia kwenye kuomba ndipo hapa ambapo inakuja hiyo ya kumuomba Mungu mapenzi yake yatimizwe. Katika maombi mengi na katika kusoma kwingi, Bwana atakusaidia kujua kwamba kuna mtu ambaye hafai, upo kwenye mahusiano naye, achana naye. Atakuonyesha vitu vingi tu kwamba hivi vitu hivi vyote hivi sivitaki, na huyu mtu hataki kubadilika kutokana na hivi, achana naye, achana naye. Lakini pia hata kama yule mtu ni mzuri, Bwana yani Mungu atakuwa, unavyozidi kumuomba anazidi kukupa nguvu hata ya kuvumilia yale madhaifu ambayo atakuja kuwa nayo. Kwa sababu ile siku tu ndo mmeoana, unaweza ukakutana na kitu ambacho unaweza kushangaa, mbona hiki nilikuwa sijawahi kukiona. Lakini kwa sababu uliomba sana, Mungu anakupa hekima ya kuendelea kusimama, unasimama na unaweza kupata hekima ya kuweza kulitatua lile swala. Kwa hiyo kuomba, tusipuuze nguvu ya maombi, tusiipuuze. Lakini pia nitaka kuongeza kwamba ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji wa vipindi vyetu, unaweza ukawa unajifariji na kusema kwamba ni bwana hilo somo bwana mimi linipite tu. Huyu mtu ambaye hana mahusiano na mazuri na Mungu tutaenda kufundishana kwa huko ndani. Rafiki yangu, usijidanganye. Usijidanganye. Mti ambao unaweza kustahimili kwenye ukame ni ule ambao umeeneza mizizi yake vizuri kwenye vyanzo vya madini na vya maji. Kwa yule mtu ambaye tayari ana msingi, ameshajikita kwa Mungu wake vizuri, mtaendelea kukua na kuzaa matunda. Lakini la sivyo, mtadondoka wote. Lakini ni katika Bwana anasema kwamba kwa kutazama tunabadilishwa.
Ni kweli tunapaswa kumtazama Kristo. Amesema kwamba usifanye mwanadamu kuwa kioo chako, mfanye Kristo kuwa kioo chako. Ni kweli Kristo atakuwa kioo chetu, lakini yule unayemuona ana mvuto mkubwa sana kwako, kwa sababu wewe unaweza ukawa unamuona, mbona asali na mambo yake yanaenda, unaona kusali Bwana ni ushamba, sijui kwenda ibadani ni kutunza sabato ni ushamba. Yaani unaanza kuona vile vitu havina umuhimu. Kwa sababu gani? Wewe umeingia na mtu ambaye hajamweka Mungu kuwa wa kwanza, hana mahusiano mazuri na Mungu wake. Lakini angekuwa na mahusiano mazuri na Mungu wake, mnakuwa mnapanda utukufu hadi utukufu. Kila mmoja anajitahidi kuishinda dhambi, kila mmoja anajitahidi kushika kanuni za Mungu, hata yeye anakuvuta. Imagine sasa kama mmeoana watu ambao mmoja amefanya matengenezo, mmoja hajafanya matengenezo. Yule wa matengenezo akasimama, akasimama, huyu mwingine ni rahisi kuvutwa. Lakini mkiingia pale kama yeye na yeye amesimama kwa Mungu, lakini mkiingia pale kana kwamba wote yani mpo tu, hamna ambaye ameweka msingi au mmoja ndo ameweka msingi mmoja hajaweka, kutakuwa kuna mivutano kadha wa kadha inayokuwa inatokea katika familia. Kwa hiyo ni jambo jema sana kumuomba Mungu, kwa hasa kwa wale ambao bado hawajaingia katika ndoa, kila mmoja atengeneze mahusiano yake na Mungu. Na ni kujisalimisha tu, kwa sababu huwezi ukasema utayaongezea nguvu mahusiano yako na Mungu. Hauna uwezo huo. Mungu mwenyewe ndiye ana uwezo wa kukuvuta karibu kwake zaidi na zaidi kila siku. Kwa hiyo tuzidi kujisalimisha kwa Mungu, tuzidi kujisalimisha kwa Mungu kila siku, ili Mungu aendelee kutunyenyekeza na kutubadilisha, ili tuendelee kuwa bora na kuwa na hata pia kwenye ni Adventist Home inasema kwamba utume unaanzia nyumbani. Kwa hiyo utume unaoanzia nyumbani, kama una mahusiano mazuri na Mungu utahubiri vizuri pale nyumbani, unahubiri chanya hapa nyumbani, na mke naye anahubiri vizuri hapa nyumbani, malezi yanakuwa vizuri. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwa na mahusiano personally na Mungu, kila mtu.
Amina.
Yeah.
Ya, mpaka hapo hatuna la ziada kwa siku ya leo, na Mungu akubariki sana sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi, na tunatiwa nguvu na kufarijiwa sana na uwepo wako na kile ambacho unakifanya kwa kutazama jumbe hizi. Basi Mungu akubariki. Usahau kusubscribe, usahau kuacha maoni yako hapo chini, usahau pia kushiriki na ndugu jamaa na marafiki. Na katika somo linalofuata tutakwenda kuangalia kwa nini ni jambo la msingi kuwa na mahusiano na Mungu. Hasara gani zinatokea katika ndoa nyingi za nyakati zetu hizi kwa sababu ya kukosa hii element ya msingi katika ndoa zetu. Ya, mpaka hapo hatuna la ziada. Mungu akubariki na nikukaribishe tuweze kufunga kipindi chetu kwa ombi. Tuombe. Baba yetu unayetupenda, tunashukuru kwa nafasi ya kipekee uliyotupatia. Asante kwa haya ambayo tumeweza kushiriki pamoja na mpenzi mtazamaji, tunapojiandaa kwa ajili ya vipindi vingine na ratiba zingine za kimaisha, akaweze kuwa pamoja nasi sote kwa pamoja mpaka tutakapokutana tena, katika jina la Yesu, amina.
Amen.
Amina.